وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na ada yetu ya kukumbushana mawili matatu kila kabla ya sala, insha Allah leo tuwatarajia kuzungumza kuhusu sampuli fulani ya watu. Manake watu wamegawanyika katika sampuli sampuli. Kuna watu wa kila sampuli, lakini kuna wale ambao kwamba wao kila wakiketi ile siku yao, sijui tuelewana, ile siku yao wao haikamiliki mpaka udhi mwenzake basi. Yani yeye ikipita siku hajaudhi mwenzake, yeye hana furaha mpaka udhi watu, watu wa maneno maneno. Kwa lugha nyingine, watu ambao kwamba wana tabia ya kuzungumza maneno mabaya ya kuudhi watu. Kwa lugha ya Kizungu, kama sijakosea, watu hao waitwa toxic people, sio? Watu ambao kwamba wao mambo yao yote shari shari, negative, story zao mbaya. Ukizungumza na yeye kuwa hakika kabisa 100% atakuudhi. Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kama hawa Mwenyezi Mungu amewapa jina, amewaita majahil, watu wajinga kwa lugha nyingine. Na utadili vipi na watu kama hawa? Wewe kama Muislamu umeketi, ankuja mtu ashaanza, ankuona umeketi una amani kabisa, yuaje yuanza kuzungumza na wewe mambo machafu machafu, yakwambia kuona unketi mwenyewe hivi hivi na hivi na hivi, na ninapata habari hini na hini na hini, apata kukudhi. Wewe kama Muislamu yatakana ufanye nini? Ukiangalia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia, ukitaka kudili na watu wa sampuli hini, angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala yomfundisha Mtume Muhammad, kwa sababu hata wakati wake kulikuwa kuna watu ndo tabia zao. Kimwona mtume anketi, mtu yuenda mtukana tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, step ya kwanza, khudhil afwa, wewe shikamana na kusamehe. Mtu akija ikiwa yokuzungumzisha maneno mabaya mabaya kukuudhi, kwanza fanya nini? Msamehe. Ashaanza kuzungumza yale maneno kwa kukera, usiabebe. Fanya nini? Msamehe pale pale, na usitamke ukamwambia nakusamehe. Maanake hao watu tunaowazungumzia hapa, ukitoka na maneno tu wewe katika kinywa chako, watatumia yale yale maneno uliyozungumza kufanya nini? Kukuudhi. Sasa kwa hivyo wewe khudhil afwa, shikamana na kufanya nini? Kusamehe. Kisha wa'mur bil ma'rufi, wewe amrisha yale mambo mema. Ikiwa utamjibu, mjibu kwa jema. Mwambie, ndugu yangu, lakini hivyo unavyoniambia si sawa. Si yeye akikupa A wampa B, ankupa tusi hili wampa tusi lile, akikwambia hivi na wewe wamjibu vile. Ikawa kama mashindana katika matusi, yani nani kati ya mimi na wewe nani ana mitusi mizito mizito? Huyo ankutukania sijui nani, wewe ukamtukania mpaka familia nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia khudhil afwa, kwanza fanya nini? Samehe. Kisha wa'mur bil ma'rufi, Kisha wewe amrisha lile jema. Kisha jambo la mwisho, wa a'rid 'anil jahilin, na ujitenge, jiweke mbali kabisa kutokamana na watu wa sampuli hii, watu wajinga, wale watu ambao kwamba wewe wawajua. Na mtaani tunao, sisi hatuna, tunao na twawajua, ndo tabia zao. Yaweza kuwa ni familia, yaweza kuwa ni rafiki, yaweza kuwa ni ndugu, yaweza kuwa ni mzazi, manake mpaka wazazi wako ambao kwamba wewe utamwambia la kheri atakujibu la shari wako. Huyu mzazi kama huyu, khudhi la afwa wa'mur bil ma'rufi wa a'rid 'anil jahilina, najitenge. Na tukizungumza kuhusu kujitenga, si eti mwepuke yule mzazi, la, mzazi haepukwi, sawa? Mzazi hajibiwi, mzazi haambiwi maneno mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia watu wajitenge kutokamana na watu wa sampuli hii, ni kwamba wewe hakikisha kwamba yale maeneo ya yeye kukupata, zile sababu sababu ziepuke. Akiwa ni wa kuzungumza zungumza shari, fanya nini wewe? Nyamaza, usimjibu. Akishamaliza maneno yake, inuka nda zako, simjibu lolote. Rafiki sampuli hiyo hiyo amezungumza ya kuudhi, toka, fata shughuli zako. Na hii ndiyo tabia ya wale ibadur rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza zile tabia za wale waja wake, miongoni mwa tabia zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha khatabahumul jahiluna, na hao watu wajinga hao wakiwa wanawazungumzisha kuambia yale yao machafu ya kuwaudhi, ufanya nini wao? Qalu salama, usema amani. Wewe kadha kadha na kadha, una lolote wewe? Mwambie sawa bana. Kwa lugha ya mtano wengine unasema mkubwa wewe, sio? Sawa, nishasikia. Si wewe una lolote, wamjibu kwani na wewe una nini? Wewe sijui nini nini, kwani utanifanya nini? Mara ghafula mushika na nini? Mushika na matai. Imetoka katika jambo dogo linakuwa ni jambo kubwa sasa. Mtu akikuzungumzisha baya, wewe mwambie nini? Mwambie amani bana, sawa sawa, ushashinda, mkubwa wewe. Una lolote? Mimi siliwaambia hata nifanya kitu. Mwambie bana, siwezi kufanya kitu, si ndio? Wewe nenda. Lakini si uniwezi, simfanye nini? Mara simshike kidevu, sio? Ghafla ya kuwa mambo gani ya vita sasa. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na Sayyidina Uthman kama sijakosea. Kisha akaja jahil mmoja. Na watu wa sampuli hizi hawajaanza sasa, watukufu wa Islam, tangu zama za Mtume. Ankuja jahil mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anketi na masahaba pale, miongoni mwao Sayyidina Uthman. Jamaa kaanza kumtukana Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman anyamaza, hamjibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuacheka. Yule akizidisha matusi kutukana, Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Yuacheka. Ilipokuwa Mtume yuacheka, Sayyidina Uthman akaona pengine yanicheka mimi kwamba ninakuwa mnyonge. Naye akaanza mpa. Yule akisema na yeye asema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, akakunja sura. Sayyidina Uthman jambo likamstaajabisha. Baada yule jahil kwenda, akamuuliza, ya Rasulullah, huyu jamaa nkuja huyu yuanisema, yuanipa matusi ya ajabu ajabu, wewe wacheka. Na mimi nilipoanza kujitetea, manake tutasema nkujitetea, sio? Manake ukinyamaza we ni nani? Mnyonge. Watu husema hivyo, sio? Mnyonge yule, yule atoka mfanya nini, yuanyamaza tu. Na ukianza, alipoanza kujitetea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akanyamaza, akakunja sura. Akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini umfanya hivi? Akamwambia, kwa sababu wakati ulipokuwa unyamaza, waliokuwa wakikusaidia wewe kumjibu malaika, na yale majibu ya malaika waliokuwa wakimjibu yule jahil, mimi ilikuwa yakinifurahisha. Ilikuwa sicheki kwa sababu wao jamaa kutukana, la, yaliokuwa yakinifurahisha mimi ni yale majibu ya hawa malaika kumjibu nani? Kumjibu yule jahil.
Ulipoanza kujibu tu wale malaika wakafanya nini? Wakanyamaza, wakashika njia, wakaenda zao. Kwa hivyo wewe ukipatana na mtu wa sampuli hii akiwa yukutukana, watu wa kawaida kwa ile point of view yao waona ya kwamba we ni mnyonge, we ni mpumbavu, hujui kujitetea. Wewe kama mu'min kuwa na yakini kwamba mimi ninanyamaza, lakini nina hakika kuna malaika wa mjibu huyu. Si mjibu kitu. Na si kila jambo wewe Muislamu ukiambiwa utakana ujibu. Ihfadh lisanaka, uchunge huu ni ulimi wako, usiwe mtu wa kusema sema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitoangaliwa ya kwamba nani mchokozi nani mchokoza. Muradi wewe pia ulizungumza maneno machafu yakamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, unayo jaza yako mbovu ambayo nini? Ni moto. Ukinyamaza akizungumza yule, itakuwa wewe umfanyika nini? Umenyamaza hukupata madhambi. Alopata madhambi ni nani? Ni yule. Na kwa taswira ya kibinadamu sisi twajua, tukiona watu wawili wagombana, kisha tukamwona mmoja anyamaza, mwingine ndo ansimama yuwafoka zungumza kweli kweli. Wewe kama mwanadamu unaona mjinga ni nani pale? Alonyamaza ama anayezungumza? Anayezungumza. Kwa hivyo hata katika taswira na maisha ya wanadamu utakuwa wewe si mjinga. Mjinga ni yule anayekutukana. Utakaponyanyua ulimi wako kaanza kumjibu, na wewe utakuwa nani? Utakuwa ni mjinga. Utasema cha nini nao wale, ndo tabia zao. Kina nani wale? Wajinga wale, ndo tabia zao. Muislamu mu'min wa kisawasawa si mtu wa kujibujibu, si kila kitu ni cha kujibiwa wewe. Kuwa na sifa miongoni mwa zile sifa za Ibadur Rahman. Mtu akikuzungumzisha wewe sema amani bana, salama, sawa bana, nishasikia. Lakini ukiwa ni mtu wa kujibujibu utajitoa katika wale ibadu arrahman. Kufikia hapa tutakoma. Tamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tukimalizia na swali, kila Muislamu akitoka hapa akajiulize, je, yeye ndo yule ambaye kwamba husimama akawaudhi watu, yeye ndo jahil au yeye ndo yule anayedhulumiwa? Na ikiwa wewe ni yule ambaye kwamba ndo tabia zako kuudhiudhi watu, basi insha Allah tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusafishe sote kutokamana na hiyo tabia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.